Kalipa.
Wakazi wa eneo la Nakukulas, Turkana Mashariki wamepata fursa ya kipekee kujifunza mila na tamaduni zao, kufahamu maisha ya jamii yalivyokuwa wakati wa enzi hizo, kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel.
Ni hafla iliyoandaliwa katika kijiji cha Nakukulas iliyoko Turkana Mashariki, kaunti ya Turkana. Akina mama wanaimba nyimbo za kitamaduni. Kutokana na ongezeko la mabadiliko ya hali ya anga, hali inayosababisha walioathirika kutafuta mbinu mbadala ya kukabiliana nalo, shirika la Natural Justice limeandaa hamasa hapa Nakukulas iliyowapa fursa vizazi vya sasa kujifunza kutoka kwa wazee namna ya kukabiliana na athari ya tabia nchi huku wakidumisha mila na tamaduni.
Hapa tumekuja kusherehekea siku yetu, kukumbushana, kuelezeana na kuangalia na kushuhudia vile sisi Waturkana tulikuwa tunafanya vitu vyetu kabla hii teknoloji ya sasa. Maana yake sisi watu wengi ama watoto wetu hawajui tamaduni na mila.
Inasemekana kuwa kiatu hiki kinapoinuliwa juu na kuangushwa chini hivi, chochote kibaya ambacho kingetokea kinaonekana.
Wazee wetu wa kitambo walikuwa wanapatanga ujumbe namna gani? Walikuwa wanajuanga mambo ya nyakati namna gani? Walikuwa wanajua mambo ya climate, drought, kiangazi, mambo ya maji aje. Sasa leo kumbe walikuwa wanaangalia, wanasoma mara ya mbuzi, wakaona mambo ya ukweli inakuja. Kitu ya kwanza, mara inatabiri ya kwamba katika huu mji wa Nakukulas hivi karibuni imeonyesha kwa wazee kwa ndoto zao ya kuwa, kwa sababu kwanza waliweka tumbako chini kwa viatu, imeonyesha ya kuwa mchanga hii itarejistiwa na watapata karatasi kupitia kwa hiyo mara.
Wakazi wa Nakukulas ambao hawakuwa na ufahamu wowote kuhusu utamaduni huu wakibaki kuduwazwa.
Tumekumbuka mavazi yetu vile tumejivalia siku ya leo, tunafurahia vile wasee wana dance, vile wasee pia wanaomba. Hiyo maneno ya kitamaduni ya zamani sisi tulikuwa tumesahau pia, tulikuwa tumesahau kabisa.
Baada ya yote, mbuzi wawili walidungwa mkuki na nyama yake kuchomwa moto bila kuchunwa ngozi, wazee wakiamini hiyo ndiyo ilikuwa mbinu bora ya kula mlo wao wa kitamaduni maarufu Topeitokon.
Kupiga viatu chini, kiatu ya tunatumia kiatu ya right. Kiatu ya right ikiangalia right ama iangalie left, hiyo yote inamaanisha kuwa ikiangalia left kuna maneno mabaya, ikiangalia right kuna maneno mazuri, ikiangalia bautan hapo ni kunoma, kumeumana na lazima tufanye ile inaitwa follow up immediately. Ikiangalia mbele maneno iko imenyoroka.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Nakukulas, Turkana Mashariki.
Kutoka Turkana tuende kaunti jirani ya Pokot.